Nilipokuwa naomba hapa, Bwana Yesu alinisaidia kujua neno moja, na ilikuwa kama mtu ameniambia angalia. Sasa maana yake ni hii, msikilize. Wakati Meshach, Shadrach na Abednego, sikiza vizuri, walipokuwa wameingia kwenye tanuru ya moto, kuna kitu Mungu ameniambia leo kimeshangaza sana. Kwangu ni ufunuo mpya ambao nilikuwa najua, lakini sikuwa najua kwa namna hii. Nisikilize. Aliniambia wakati Shadrach, Meshach na Abednego wamewekwa kwenye tanuru ya moto ikawashwa mara 7, hawakulia, hawakuomboleza, waliendelea kuwa na imani na mioyo yao ilikuwa inamtukuza Mungu, huku wanawekwa ndani ya moto na kisha wakawekwa ndani ya moto. Lakini mwana wa Adam Yesu Kristo, maana mfalme alipokuja kuona kabla ya hapo, mwana wa Adam Yesu Kristo aliingia ndani ya moto pamoja nao, na sikiliza vizuri, akawa ndani ya moto pamoja nao. Hiyo number 1. Lakini alichoniambia asubuhi ya leo, lakini hakuwatoa kwenye moto yeye mwenyewe, alikuwa ndani ya moto pamoja nao. Nini sababu yake? Angeingia kwenye moto pamoja nao alafu awatoe kabla mfalme hajaona, nguvu zake zisingejulikana. Unisikilize vizuri, sawa? Yaani aingie ndani ya tanuru alafu awatoe haraka, wachomoe, awaweke nje, alafu awaje amwambie mfalme, ndio hawa nimewatoa, nguvu zake zisingeonekana. Haleluya. Lakini ilimpasa awe nao kwenye moto na asiwatoe kwenye moto mpaka mfalme wa dunia hii aje kuhakikisha ni wenyewe Meshach, Shadrach na Abednego. Ni kweli, lakini kuna mtu wa nne yuko nao kwenye moto na hawajaungua, hawanuki moshi, nywele zao hazijasinyaa, hakuna madhara yoyote. Kisha mfalme akishathibitisha kwamba moto haujawagusa, yeye mwenyewe atoe amri watolewe. Haya, unisikilize. Alikuwa ananiambia kwamba waambie watu wangu wanapoingia kwenye hali yoyote inayoonyesha ni moto unawaka, mapito ya namna yoyote ambayo yanaonyesha huu ni moto unawaka, yeye huwa anakuja na anakuwa pamoja nao kwenye moto, lakini haji kuwaondoa kwenye moto mpaka mkuu wa dunia hii, Shetani, Ibilisi, watesi wa imani, watukanaji, waone kwamba kweli ni Mungu aliyeshuka wakiwa kwenye moto na amekuwa nao kwenye moto. Sasa baada ya wao kuhakikisha, ndipo anawaruhusu waondoke ndani ya moto. Ina maana ni lazima athibitishe mkuu wa dunia hii, Ibilisi, mshtaki wa ndugu zetu, kwamba hawa watu wameshinda. Haleluya. Kwa hivyo endelea kukaa katika imani, endelea kusimama, na wakati wowote unapokutana na kitu chochote kinachoonyesha hapa Ni moto unawaka. Ufahamu Yesu yuko hapa kwenye moto, ameshakuja, yupo kwenye moto, kwa sababu aliniambia wakati wowote wanapopita kwenye kitu kinachohusika na moto lazima niwepo. Na baada ya hapo wahakikishe wale wawekwa ndani ya moto kwamba wako hai, hawajafa. Ndipo natoa amri watoke ndani ya moto, ili ijulikane kwamba mimi ndiye moto ulao. Kwa maana halisi huu ni moto, lakini yeye ndiye moto ulao. Kama angekuwa ni yeye na wachoma, wangeungua. Na ndio maana jehanamu kuna moto umetengenezwa, wataungua watu. Kiwekwa tu dakika moja utalia urudi utoke nje. Lakini moto wa dunia hii, mateso, mapito hayana uwezo wa kuwaunguza watakatifu, kwa sababu wanapoingia kwenye moto wanaingia na yeye aliye moto ulao. Kwa usiogope, usilie sana na kufikiria unapoingia kwenye mazingira yote ya moto. Yanikumbusha mapito ya nyuma. Sitaki kusimulia mambo mengi niliyopitia mpaka leo nipo. Ni kweli wanapokuwa kwenye moto anakuwa nao kwenye moto, na mpaka dunia ithibitishe kwamba hawa hawawezi kuteketea, wanaye yeye aitwaye moto ulao. Mungu akubariki. Naomba mshukuru Mungu tunapomaliza maombi haya ya kwanza, alafu tutapata mapumziko kwa muda mfupi, kisha tutaendelea na ibada kuu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Asante kwa neno hili ambalo umetufundisha asubuhi ya leo, kwamba japo tutaingia katika moto, tunapita katika majaribu yenye mfano wa moto. Tunapokuwa kwenye majaribu ya namna ile, wewe hutokea na unakuwa nasi na hautuondoi katika moto ule mpaka mkuu wa dunia hii, mshtaki wa ndugu zetu, mtesi wa imani aweze kuthibitisha kwamba hakika tunaye Mungu aliye hai. Ni himizo kubwa kanisa, watakatifu na watumishi wako, kwamba saa ijapo wanapokuwa kwenye majaribu ya aina ya moto, wakumbuke kwamba wewe upo pamoja nao katika moto, na ni lazima uwahakikishie mkuu wa dunia hii athibitishe kwa macho yake yote kwamba wewe ni moto ulao, na kutukuza na kuinua kwa neno hili asubuhi ya leo kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa mambo mengi umeyatenda na utayatenda kwa utukufu wa jina lako. Asante maana unastahili. Tunapomaliza sehemu ya kwanza ya maombi ya asubuhi ya leo, tunakupa sifa, adhama, shukrani na utukufu, tukisema kwamba unastahili, wala hapata kuwa na Mungu mwingine atakayeabudiwa ila wewe, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Wala tutapiga goti kwa Baali wala kumbusu Baali, tutamwabudu Mungu aliye hai. Ndiye mwenye uhai, ndiye mwenye uzima, ndiye neno, ndiye mmiliki wa yote yaliyopo hai na yasiyo hai, ndiye muumbaji. Aliumba lakini yeye hakuumbwa, hana mwanzo wake wala mwisho wake. Yeye ni wa milele na anadumu hata milele na milele. Tunakubariki kwa sababu umesema nasi asubuhi ya leo, nasi tutakuwa imara na tutakuwa kama nguzo katika nyumba yako kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa maneno haya yenye baraka na uzima. Tubariki katika ibada itakayofuata, tutaiweka wakfu kwako, useme nasi na kutusaidia kwa namna isiyo kawaida, na ijulikane kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakutukuza, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na hata kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana tunapopata muda mfupi wa mapumziko, kisha tutaendelea katika jina la Yesu. Amen.